Tanzania hatukuwaza hata siku moja. Mchele wetu tutaukuta kwenye shelf za supermarket za Ulaya. Parachichi zetu tutazikuta kule.
Tamba tumuogopi yoyote. Mama Samia mbele, Samia mbele mbele. Mama Samia mbele, Samia mbele mbele. Mwacha apite mbele, apite mbele mbele. Mama Samia mbele, Samia mbele mbele. Namleta rais.
Na kusabahi mtazamaji wa TBC1 ukweli na uhakika, na nakualika sasa katika Kesho Bora, kipindi ambacho kinaangazia kesho yako ipate kuwa bora zaidi, na ubora wenyewe utaupata kama utafuatilia mambo ya kilimo, lakini pia masuala mazima ya ufugaji. Kesho Bora ni kipindi ambacho kinakwenda katika maeneo mbalimbali kuangazia vitu mbalimbali, ili mradi upate kuwa na kesho bora, na si bora tu bali kesho bora ambayo inakuwa madhubuti kabisa. Hii leo tuko hapa manispaa ya Kahama, wilaya Kahama, mkoa wa Shinyanga. Eneo hili maarufu kwa kilimo cha mboga mboga na matunda. Nimekuja hapa kutazama namna ambavyo wanafanya kilimo hiki, lakini pia wanaitengeneza kama si kuijenga kesho ambayo inakuwa bora kabisa. Mimi ni Maulid Kambaya, mpiga picha yangu ni Masumbuko Daniel. Karibu kaa nasi mpaka tamati ya kipindi hiki, bila shaka utapata kufahamu mengi zaidi. Namna ambavyo unashuhudia nyanya ambazo zinalimwa katika eneo hili ni nyanya ambazo wanatumia mbegu kutoka kampuni ya East West Seed, ambao ni wauzaji na wasambazaji wa mbegu, na tuishi kusema mbegu, wauzaji na wasambazaji wa mbegu bora ambao kwa hakika ni mkombozi, mbegu ambazo zinaleta tija kwa wakulima. Kile kilio cha wakulima kwa namna moja ama nyingine kinaondokana kabisa kwa kutumia mbegu kutoka East West Seed. Na mbegu ambayo imepandwa hapa ni Dhahabu F1. Mbegu hii ambayo unaona hapa, ndani ya siku 70 unavuna na kwenda kuuza, ama unavuna na kwenda kutumia. Yaani mara baada ya kuandaa shamba na kupanda mbegu yako ndani ya siku 70, basi mambo yako yanakuwa safi kabisa. Karibu tuende pamoja mpaka tamati, na bila shaka tutazungumza na mkulima wa eneo hili atuambie namna gani ameandaa shamba, alikuwa na changamoto gani, na mara baada ya kutumia mbegu hii ya Dhahabu F1 kwa namna gani amefurahia. Yote hayo utafahamu endapo kama utakuwa nasi katika kipindi hiki cha Kesho Bora kutoka hapa TBC1, sehemu pekee ambayo imejishaeneza ukweli na uhakika.
Mama Samia mbele, Samia mbele mbele. Namleta rais.
James Siaga ndiye mkulima ambaye ana dhamana ya kulima katika shamba hili, kusimamia shamba hili, na pia ana dhamana ya kunufaika na matunda ambayo yanapatikana katika shamba hili. Tuzungumza naye. Taarifa ambayo nimepata kwamba mbegu hii ya Dhahabu F1 ni mbegu ambayo ndani ya siku 70 kama si 65 unakuwa tayari umeshaanza kunufaika, kwa maana unavuna. Je, hizi taarifa zipo na ukweli kiasi gani?
Ni kweli ndugu mtangazaji, hizo taarifa ambazo umezipata au umezisikia ni kweli kabisa kwamba mbegu hii ya Dhahabu F1 ni mbegu ambayo tuseme ni mbegu inayomuinua kama jinsi kipindi kilivyo kwamba kesho yako iliyo bora, basi hii mbegu inaweza ikatengeneza kesho ya mkulima iliyo bora na akaweza kuinuka kutoka katika kiwango cha maisha ya chini na kwenda juu. Kwa sababu hii mbegu unapoipanda toka siku ya kwanza unahesabu siku 65 unaweza kuanza kupata kipato. Hata kama ulikuwa huna fedha, unaweza kupata ndoo moja na kuendelea, ukapata pesa na ukaweza kujikimu katika mahitaji ambayo ni muhimu, ambayo hungeweza kuyapata kama usingekuwa na kilimo hiki cha nyanya. Dhahabu ni mbegu nzuri kama jinsi ambavyo umesikia.
Tupitishe katika uandaaji wa shamba, hasa shamba hili la nyanya, ili hata kuja kutumia hii Dhahabu F1 matunda yake uweze kuyapata. Namna gani unaandaa shamba mpaka kwenda kuja kuvuna?
Shamba linaandaliwa katika ubora ambao umekusudiwa, kwa sababu pale mbegu zinapoandaliwa maabara huwa pia zinaainishwa ni udongo gani au ni mbolea gani au ni umbali gani kati ya mmea na mmea, ili kuleta tija ile iliyokusudiwa. Kwa hiyo unapokusudia kuanzisha hiki kilimo au kulima ili zao la nyanya, hasa aina hii mbegu ya dhahabu F1, lazima uzingatie ubora wa udongo, lakini uzingatie uandaaji wa tuta katika vipimo, lakini pia uzingatie umbali wa shina hadi shina na tuta hadi tuta. Katika uandaaji ni lazima kwanza uandae shamba, usafishe magugu yote ambayo ni kinzani katika mmea. Kwa kuna magugu ambayo yakibaki shambani basi mmea utakuwa kwa shida sana. Basi ni vizuri ukakatua yale magugu, ukayatoa, yakakauka, ukayachoma, kama sio kuyatoa shambani. Baada ya hapo utaweka vipimo kwa kutumia kamba kwamba umbali wa tuta hadi tuta, na uweze kuandaa matuta yako umbali ambao ni sahihi ili uweze kupata matokeo mazuri. Ndugu mtangazaji, umbali ni sentimita 120 au kwa maana ya futi 4 tuta hadi tuta, yani mstari hadi mstari wa nyanya. Lakini pia katika upandaji lazima uzingatie kipimo cha umbali wa shina hadi shina. Kuna vipimo aina mbili. Kama unalima wakati wa kiangazi kuna kipimo cha sentimita 60, sentimita 40, lakini kama unalima kwenye kipindi cha masika ni lazima utengeneze umbali wa sentimita 60 ili kuruhusu mwanga, hewa na mzunguko mzuri wa hewa shambani, kwa sababu unapoipanda mimea ikiwa imefungamana lazima itengeneze joto. Sasa inapotengeneza joto, basi kuna upotevu wa maua mengi ambayo yataungua na hata pevuka ili uweze kupata matunda. Kwa lazima uzingatie vipimo hivyo, lakini uzingatie kuondoa magugu kinzani shambani ili uweze kupata mazao mazuri kama hivi ambavyo mtangazaji unaona kabisa kwamba hii ni dhahabu, ni mgodi kabisa huu ambao unachimbika na unatoa mali na ukatengeneza kesho ambayo ni nzuri kabisa.
Elimu hii ya uandaaji wa shamba na namna ya kupanda mbegu, namna ya kutenganisha tuta hadi tuta, hata namna yenyewe ya kuandaa tuta ambao unapanda nyanya zako ili mazingira yote ya hali ya hewa, kama mvua ikija, hata kama ikija kubwa, usipate hasara na badala yake upate faida ile ambayo umekusudia. Elimu hii mnaipata wapi hasa?
Elimu hii kila mkulima au kila mtu ambaye ana asili ya kitu anachopenda kufanya ana mwanzo, ana nature yake ya kile kitu, lakini nature huwa haitoshelezi. Kile kipaji hakijitoshelezi kuweza kupata tija. Lazima upate watu ambao wameenda shule, wamepata elimu ya kutosha kabisa kuhusiana na kitu kile ambacho unataka kukifanya. Sisi tunawezeshwa na East West Seed Company kwa maana ya kutupatia kwanza mbegu bora kama hivi unavyoona, lakini pia kutupatia wasimamizi, naongelea mabwana shamba ambao wanaweza kufanya vizuri zaidi kwa sababu wanahusika na kila ambacho unakifanya. Kwa sababu bwana shamba nje na kampuni anaweza kufanya kazi yake, lakini asitake kujua hatima ya kazi unayoifanya kwa maana mafanikio. Sasa ili mkulima aweze kupata tija kwenye kilimo kama hiki au jumla kilimo cha mboga mboga na matunda, ni vizuri kwanza atumie mbegu za East West Seed, lakini kitu cha msingi zaidi atumie wataalamu wa kilimo wa kampuni hii ya East West Seed kwa mafanikio yaliyo bora na makubwa.
Awali, kabla haujaanza kutumia mbegu kutoka kampuni ya East West Seed, namna gani ulikuwa unapambana katika kilimo chako?
Kwanza ndugu mtangazaji, ilikuwa ni kutumia nguvu nyingi ili uweze kupata mazao angalau, sio mengi, angalau. Kwa sababu naposema hivyo nasema kwa sababu zile mbegu ambazo nilikuwa natumia mbegu za kawaida. Sasa ili uweze kupata matokeo mazuri ni lazima utumie nguvu kubwa sana, kwa maana nguvu kazi, lakini pia hata fedha. Lakini mara nyingi sikuweza kupata matokeo ambayo yanaweza kuendana na dhana halisi ya kipindi hiki. Kwa maana ya kesho bora sio rahisi kuipata. Lakini pale nilipopata taarifa Kwamba kuna mbegu za chotara ambazo zinaweza zikafanya vizuri zaidi na zikakupa mkulima mazao mengi na faida. Niliweza kutembelea maduka, lakini nikavutiwa na kampuni hii. Mwanzo nilianza kulima kipato, lakini katika hali ya ufahamu wangu na elimu niliyokuwa nao sikuwa na uwezeshi wa kampuni. Lakini pia kwa sababu ya kutokuwa na elimu ya kutosha, tija haikuwepo. Lakini bahati nzuri katika msimu wa jana, namaanisha mwaka jana, ndipo nilipokutana na wawezeshi wa kampuni, wakawa wamekubali kufanya kazi na mimi na tukaanzisha shamba hili kama mnavyoliona. Kwa hiyo tija inayoonekana hapa ni kwa sababu ya usimamizi wa kampuni na wataalamu ambao imewawezesha ili kumwezesha mkulima kutoka pale alipo kwenda sehemu nyingine ambayo ni nzuri, ikimaanisha kesho yake ambayo ni bora.
Yote. Mama Samia mbele, Samia mbele mbele. Mama Samia mbele, Samia mbele mbele.
Mimi naitwa Maimuna Omari Kanga, natoka kijiji cha Kashi, mkoa wa Manyara. Kwanza moja nishukuru East West kwa kufanya kazi na sisi wakulima wadogo wadogo. Wanatuwezesha kielimu, wanatuwezesha, wanatufunza bure, hatulipi gharama yoyote katika mafunzo yao. Wanatuwezesha bure na wanatupa mbegu, tunalima mboga mboga na kila kitu. Kwa hiyo tunawashukuru sana East West kwa kutufanyia hivyo, na tunaomba waendelee kutufunza mafunzo ya aina mbalimbali kuhusu kilimo cha mboga mboga, magonjwa na kila kitu. Kwa hiyo tunawashukuru sana, tunawaombea Mungu na waendelee kutufundisha zaidi na zaidi ya hapo, kwa sababu tumeona mafanikio ya East West.
East West Seed.
Mbegu bora kwa mapato mazuri.
Wewe unatimiza ndoto zetu.
Tuzungumze sasa na mtaalamu ama mwezeshaji kutoka kampuni ya East West Seed aweze kutuambia kile ambacho huwa wanafanya kwa wakulima hawa ambao wanatumia mbegu hizi za East West, hususan kwa huyu mkulima ambaye ametumia dhahabu hii, mbegu hii ya dhahabu F1, mbegu ya nyanya ambayo inakomaa ama anavuna ndani ya siku 70 ama chini ya siku hizo 70.
Naitwa Benjamin Thomas, afisa kilimo wa kampuni ya East West Seed kwa upande wa mikoa ya Shinyanga pamoja na Simiyu.
Naona umekumbatia dhahabu.
Huu ni mgodi.
Mgodi.
Huu ni mgodi ambao unapatikana shambani. Mbegu hizi zinazalishwa na kampuni ya East West Seed ambao ndo wasambazaji na wazalishaji wa mbegu hii ya dhahabu F1.
Nini ambacho huwa mnazingatia mnapokuja kuzungumza na mkulima katika eneo lake la kilimo?
Cha kwanza tunachozingatia ni kuhakikisha mkulima anapata tija. Sasa katika kupata tija ndo tutaanza naye hatua ya awali anapoanza kuingia shambani mpaka pale anapoenda sokoni, ili tujiridhishe kweli mkulima amepata tija baada ya kutumia bidhaa kutoka East West Seed. Naam.
Katika uandaaji wa shamba, tuanzie hapo, kile ambavyo mnawafundisha ili wasilime kimazoea na badala yake walime kwa tija.
Cha kwanza ni kuzingatia mahali au aina ya udongo kama ambavyo ameelezea mkulima, maana mkulima tayari kashafundishwa, ameelewa kabisa. Lakini pia cha pili ni kuzingatia kuboresha shamba au udongo wake ili aweze kupata tija. Katika kuboresha udongo ambacho tunazingatia, ahakikishe udongo unakuwa na nguvu au rutuba ambayo inaweza ikasaidia mmea wake ukazalisha kwa wingi, lakini pia ukakaa muda mrefu shambani ili aweze kuvuna muda mrefu. Akivuna muda mrefu lazima atapata faida. Kwa hiyo namna gani tunaboresha udongo? Ni kwa kutumia samadi za wanyama, kwa kutumia mboji ambazo zinatokana na maozea ya mimea. Kwa hiyo ataandaa samadi yake nyuma kidogo ya msimu wa yeye kuingia shambani. Baada ya kuingia shambani, samadi yake itakuwa tayari. Kwa hiyo ataiweka kwenye shamba lake ili iweze kurudisha rutuba ya kile ambacho alikuwa amelima kwa awamu ya kwanza kikatoka. Kwa hiyo kinapotoka maanake ni chakula ambacho kilikuwa kwenye udongo. Kwa hiyo tunahitaji pia kurudishia chakula kingine ili aweze kuzalisha vizuri.
Tukitazama miongoni mwa vitu ambavyo wanazungumza wakulima ni swala zima wanalima sawa, wanapata mafanikio makubwa shambani kama ambavyo unaona hapo, hizo ni vikonyo viwili tu hapo, nyanya namna hiyo, lakini kuna kilio ambacho wakutana nacho shambani. Mmewaza East West Seed mbali ya kuwapatia mbegu zilizo bora, kuwapa mbinu za kilimo walime kwa tija, kuwaza sasa baadaye kuja na darasa ambalo litakuwa linawapa fursa ya kujua namna gani wao waweze kukutana na masoko ambayo yanakuwa ya uhakika zaidi.
Asante. East West Seed tumewekeza mbali na kuwapatia mbegu bora, tumewekeza pia kuwapatia elimu bora ili waweze kupata tija. Kwa hiyo East West Seed tuna mabwana shamba nchi nzima ambao mabwana shamba hawa wanalipiwa na kampuni, wanafika kwa mkulima bila gharama yoyote. Kitu ambacho kinafanya wafike bila gharama yoyote ni kwa sababu ni wateja wetu. Hawa ndo wateja wetu ambao tunawahudumia. Kwa hiyo tunafika bila gharama, tunamwelekeza mkulima kuanzia hatua ya kwanza mpaka hatua ya mwisho, na hata wakati mwingine tunaweza tukapata nafasi ya kumuunganisha na masoko kama nafasi hiyo ipo. Tukiwa tumezingatia ubora ule ule wa mbegu, lakini pia tukiwa tumezingatia ubora ule ule wa kumpatia mkulima elimu ili aweze kuzalisha kwa tija. Kwa hiyo mbegu hizi ni endelevu, hazina mwisho. Kinachofanyika ni kubadilisha mbegu baada ya miaka kadhaa, kwa sababu mbegu hizi chotara wakati fulani mazingira yanaweza yakabadilika na zenyewe pia zikapunguza uzalishaji. Kwa hiyo tunachokifanya ni kubadilisha, kuleta mbegu ambayo pia inaweza ikafaa kwa wakati ule ambao mkulima anahitaji kuingia shambani.
Wito wako kwa wakulima ambao mpaka sasa bado wanalima kwa mazoea na hawataki kubadilika kuja kutumia mbegu kutoka kampuni ya East West Seed ambazo hakika zimekuwa ni tija kwa wakulima?
Cha kwanza tunawashauri tu waweze kuwasiliana na kampuni ya East West Seed ambayo itaweza kuwapatia mbegu bora ili waweze kupata tija. Kama ambavyo unaona hapa katika shamba hili tuna miche 1400 tu. Lakini mkulima anaweza akagusia baadaye kitu ambacho kimepatikana kutoka kwenye hii miche 1400, hata mkulima mwenzie anaweza akashangaa. Ni kwa sababu cha kwanza amepata mbegu ambayo ni bora, lakini cha pili amepata usimamizi ambao ni bora kutoka kampuni ya East West Seed na hatimaye kumwezesha kufikia katika kilele cha mavuno haya ya mbegu yetu ya Dhahabu F1.
Mama Samia mbele, Samia mbele mbele. Mama Samia mbele, Samia mbele mbele.
Mimi naitwa Bwana Abdul, ni mkulima ambaye natokea Manyara ya Mango. Mimi ni mkulima mkubwa wa mboga mboga, na hapa shambani kwangu kama unavyoona ni sasa hivi nimelima mbegu ya Imara F1. Mimi kitu cha kwanza naangalia ni mbegu iliyokuwa salama. Na wakati nanunua vitu navyovikagua, lazima niangalie hii seal, lazima niangalie toski na nihakikishe imefungwa. Vitu hivyo nikishavikagua na nikahakikisha, basi nakuwa na uhakika na mbegu yangu na yenye alama ya East West Seed. Vitu hivyo ukivikagua, basi unakuwa umenunua mbegu iliyokuwa salama. Imara ni mbegu ambayo ina ganda gumu, inavumilia mnyauko. Hivyo basi kwa mazingira yetu ya Manyara na Arusha, hii ni mbegu bora na ni mbegu ya masika. Hakuna anayemkuta Imara kwenye msimu wa masika.
Imara F1
inaimarisha uchumi kwa mkulima. Ndoto zetu. Mama Samia mbele, Samia mbele mbele. Namleta rais.
Mtazamaji, tukiwa tunazungumzia kwamba nyanya ambazo zinamea ndani ya siku 65 mpaka 70, mithili ya hizi ambazo unaziona na nyinginezo nyingi tu ambazo zinapatikana hapa, siku 65 mpaka 70 unapata nyanya za kutosha kabisa. Mimi si mkulima, mimi si mfanyabiashara, mimi si mchuuzi, lakini nina imani kwa uzuri wa nyanya hizi hata sokoni sidhani kama kuna changamoto yoyote ile ya soko ambayo unaweza kukumbana nayo. Kwa kuwa tupo na mkulima hapa shambani, tuzungumze naye, tuambie katika swala zima la upatikanaji wa soko, ukiacha mbali kwamba umevuna na ama umelima kwa kutumia Dhahabu F1 na bidhaa imekubalika namna hii.
Kwa upande wa soko, ndugu mtangazaji, kwa hii mbegu soko lake ni zuri, hakuna changamoto. Kwa sababu kama tunavyoongea hivi, hili shamba tayari limekwisha kununuliwa.
Na si kwa kutafuta wateja, kuhangaika, lakini ni kwa kutafutwa, na si kwa kupatana kwa kubabaisha, ni kwa kubembelezwa. Sasa kwa maana hiyo, kama yote yanafanyika ili mteja aweze kupata matunda haya au zao hili ya nyanya au mzigo huu, basi inamaanisha kwamba hakuna changamoto, kwa sababu nyanya yenyewe inajiuza kama jinsi ulivyoiona. Hata kama mlaji mwenyewe akiiona hawezi kuiacha akapita. Kwa ni mbegu ambayo ukiingiza sokoni, ina maana wengine wasubiri, wewe utoke ndio waendelee.
Kuna baadhi ya wakulima wamekuwa wakilalamika hasa kwa wale wachuuzi ambao wanakwenda kununua bidhaa shambani. Unakuta kwamba wanakuwa wanaumizwa sana, wanapigwa na wanauza kwa bei ya chini, halafu yule mfanyabiashara yeye anakwenda kuuza kwa bei ya juu kule sokoni. Kwako wewe hili liko namna gani?
Ni kweli ndugu mtangazaji, hiyo kweli ipo na inatumiza sisi wakulima, kwa sababu uwekezaji kama huu hapa tunatumia fedha nyingi, lakini si kwamba sisi tuna fedha, ni wakulima wa chini ambao tunajikusanya, tunajitafuta, unapata kiasi fulani, unasema ngoja nianzie hapa. Mwisho wa siku, kwa sababu tumehakikishiwa kwamba mbegu tunazolima ni nzuri, tutapata mazao, unajua kabisa kwamba mwisho wa siku nitapata fedha ambazo zitanihamisha kutoka mahali hapa. Lakini tunakwamishwa na vipimo. Vipimo ambavyo viko sokoni, ndugu mtangazaji, ni vipimo ambavyo vinaumiza. Tuna kipimo kinaitwa mchuba. Mchuba ni tenga ambalo halijawahi kutengenezwa baada lilipotengenezwa. Yaani baada ya kutengenezwa lile tenga ni chakavu kila siku, na utalikuta limefungwa katani huku na huku, lakini halijawahi kuongezeka bei. Namaanisha ujazo wake haujawahi kupungua, lakini katika uhalisia huo unaongezeka. Lile tenga linapokuja shambani wanakuambia ni la ndoo 4, aliyejitahidi kuwa mwaminifu, lakini wengi wanakuambia ni ndoo 3 au 3.5. Lakini wakulima tumekuwa tukiumia, kwa maana tunapofanya kilimo kama hiki tunaingia kwenye daftari na wawezeshaji. Unajua kwamba nimelima miche 1000 nitapata kiasi hakika, kiasi fulani nitakipata. Lakini unapoingia kwenye mavuno na wafanyabiashara unashangaa kabisa, yani umepotea, huelewi nini kimefanyika. Kwa vipi vipimo vinatumiza, na kampuni hii imeweka michakato ya kumwokoa mkulima, kwa maana imeanzisha chama cha wakulima wa mboga mboga na matunda, ili kwamba basi ifike wakati serikali ione, ili iweze kuingia humo kwa wafanyabiashara ndogo ndogo hawa wakulima wadogo wadogo wa mboga mboga na matunda, ili iweze kuwasaidia kuhusu vipimo.
Kwa majina naitwa Scholastica Sospita. Mimi ni jirani yake na huyu kaka huyu aliyelima hizi nyanya. Kipindi napita pita mvua zinanyesha kubwa hapa, kama najua labda analima majani ya chai. Nimekaa kwenye kibaraza naona watu wanasomba nyanya kuzitoa shambani kuzileta kwenye tenga. Ndio ikabidi nisogee kuangalia nyanya kwa sababu nilikuwa sijawahi kuona nyanya kama hizi. Mimi kwenye akili yangu nilikuwa najua majani ya chai.
Mama Samia mbele, Samia mbele mbele. Mama Samia mbele, Samia mbele mbele.
Mimi naitwa Maimuna Omari Kanga, natoka kijiji cha Kashi, mkoa wa Manyara. Kwanza moja nishukuru East West kwa kufanya kazi na sisi wakulima wadogo wadogo. Wanatuwezesha kielimu, wanatuwezesha, wanatufunza bure, hatulipi gharama yoyote katika mafunzo yao. Wanatuwezesha bure na wanatupa mbegu, tunalima mboga mboga na kila kitu. Kwa hiyo tunawashukuru sana East West kwa kutufanyia hivyo, na tunaomba waendelee kutufunza mafunzo ya aina mbalimbali kuhusu kilimo cha mboga mboga, magonjwa na kila kitu. Kwa hiyo tunawashukuru sana, tunawaombea Mungu na waendelee kutufundisha zaidi na zaidi ya hapo, kwa sababu tumeona mafanikio ya East West.
East West Seed,
mbegu bora kwa mapato mazuri. Wewe unatimiza ndoto zetu.
Tukisema kilimo kinalipa, Fahamu ya kwamba kilimo kinalipa kweli, na ili kilimo kilipe, tumia mbegu kutoka kampuni ya East West Seed. Wao ni wauzaji na wasambazaji wa mbegu ambao kwa hakika hautokaa ujute hata mara moja, kwa sababu wanakuuzia mbegu, lakini licha kukuuzia mbegu wanakuja shambani kwako, watakupimia udongo, watakupa ushauri utumie mbolea gani, upande nini, na kila mara baada ya muda wanakutembelea shambani hatua kwa hatua, hawakuachi mpaka ule muda ambao wewe unavuna, ndipo hapo wanakuambia sasa jipange kwa ajili ya kilimo kijacho. Lakini pia shamba lako hilo, kabla ya kuvuna, watakuja watu wengine nao kuja kujifunza, linakuwa kama shamba darasa, wapate elimu namna gani wewe umeandaa shamba mpaka kuja kuvuna, namna gani umefanikiwa, ili mradi ama lengo, hakuna mkulima ambaye anaachwa nyuma. Hao ni machache kati ya mengi ambayo wanafanya kampuni hii ya East West Seed, ambao hii leo wametuwezesha Kesho Bora kutoka TBC1 kuja hapa manispaa ya Kahama, katika wilaya hii ya Kahama, mkoa huu wa Shinyanga, kuja kuonyesha namna gani dhahabu F1 kutoka kampuni hii ya East West Seed ilivyokuwa inatija. Kilimo kinawezekana. Kesho bora yako ni wewe mwenyewe kuamua kesho yako iwe namna gani. Kutoka hapa katika manispaa hii ya Kahama, wilaya ya Kahama, mkoani Shinyanga, mimi ni Maulidi Kambaya. Mpiga picha wangu kwa siku hii ya leo ni Masumbuko Daniel. Tukwambia kwamba endelea kutazama TBC1, ukweli na uhakika.
Kipindi hiki kinaletwa kwenu kwa udhamini wa kampuni ya uzalishaji na usambazaji wa mbegu nchini East West Seed. East West Seed, mbegu bora kwa mapato mazuri.